Let's have a look at what's happening in Kuresoi, where over 3,000 families which have settled at the Chepakundi settlement scheme in Kuresoi will soon know their fate after the chairman of the National Land Commission paid a visit to the scheme.
The commission is now weighing between converting the land back to a forest land or allowing those living on the land to settle permanently. Locals at the settlement scheme were hard hit during the 1992 clashes that forced a section of them to flee the area.
Ni heko manake
Area hii ya Chepakundi.
Sisi kama tume tunasema tumeona ule msitu kwa hapa, tumeona vile mnakaa hapa. Jambo la kwanza tunasema kwa sasa tunataka watu wakae vile vile walivyo, na tarehe 4 ya Februari viongozi wote wa eneo hii tutakuwa nao kule Nairobi ofisini, tuwapatie solutions, recommendations za solutions za hii tatizo tuko nayo hapa.